Leo hii hapa kuanzia leo tarehe 19, kesho 20 na mpaka tarehe 21 tuna mafunzo maalum kabisa ya siku 3 ambayo ni ya nchi nzima ambayo inawashirikisha maafisa wa jeshi la polisi kutoka Zanzibar na hapa Tanzania bara. Na kilichofanya tukakutana hapa kwa ajili ya mafunzo ni mafunzo maalum kabisa kwa ajili ya masuala yanayohusu ukatili dhidi ya watoto mitandaoni, na hii ni kwa sababu Tanzania sio kisiwa. Kwa hivi karibuni tafiti ambazo zimefanywa na ushahidi ambao tunao unaonyesha kwamba kuna ongezeko kubwa sana la watoto wanaofanyiwa udhalilishaji kwenye mitandao na ukatili kwenye mitandao. Na hii na sana sana au kwa zaidi ni ukatili ambao ni wa kingono kwenye mitandao. Sasa kwa nini tumeamua kuwa na haya mafunzo ya siku 3? Tumeamua kuwa na haya mafunzo kwa sababu kama nilivyotangulia kusema Tanzania sio kisiwa, na tuna sababu ya sisi kuwa tayari kwa ajili ya kufahamu jinsi gani ya kwanza kutambua makosa au viashiria vya watoto wanaofanyiwa ukatili kwenye mtandao. Pili, tunataka maafisa wetu wa jeshi la polisi wapate mafunzo maalum ya kuweza kufanya uchunguzi, na tatu, jinsi ya kuandaa ushahidi wa kuweza kufanya tunasema prosecution, kupeleka hizi kesi mahakamani zifanyiwe kazi. Hivi ndio vitu vikubwa vitatu. Kwanza, kuweza kutambua kwamba hii ni kesi ya mtoto anayefanyiwa udhalilishaji au ukatili kwenye mtandao. Pili, kufanya uchunguzi wa kitaalam zaidi, tunaita forensic investigation kwenye mitandao. Na tatu, kuweza kuandaa ushahidi ambao utakidhi pale ambapo kesi zitapelekwa mahakamani. Hivyo ndio vitu vikubwa vitatu ambavyo tunataka kuvifanya katika hizi siku 3. Na hapa tuna wataalam kutoka sehemu mbalimbali. Tuna wataalam kutoka hapa Tanzania kwenye jeshi la polisi, idara ile ya Cyber Crime Unit. Tuna wataalam kutoka shirika linaloitwa The International Center for Missing and Exploited Children, ambao ni wataalam katika masuala ya uchunguzi wa kesi za watoto waliofanyiwa ukatili mtandaoni. Tuna wataalam kutoka shirika ambalo pia ni la kimataifa linaitwa InHope, lakini pia zaidi tumepata ufadhili ambao wanafadhili ya mafunzo kutoka kwa watu wanaitwa Global Fund au watu wanaitwa End Violence. Na kwa kuelezea zaidi, kwa hapa Tanzania tuna mambo mengi sana yanafanyika kwenye mtandao. Kumbuka kwamba sasa hivi karibia watu wote, nusu ya Watanzania ambao wanamiliki simu wanatumia mitandao kwa maana ya tovuti pamoja na mitandao ya kijamii, na watoto hawajaachwa nyuma. Tafiti zinatuonyesha kwamba asilimia kubwa ya vijana balehe, vijana pamoja na watoto wanatumia mitandao ya kijamii, na kuna mambo mengi yanaendelea kule. Sasa ni jinsi gani watoto wetu watakuwa salama? Hicho ni kitu ambacho tunataka katika mafunzo haya pia tuweze kukizingatia. Jambo lingine pia ni jinsi gani tunaweza kutambua watoto waliofanyiwa ukatili kwenye mtandao na tuweze kuchunguza hizo kesi na kuweza kuzitengenezea ushahidi unaofaa. Kwa kufanya hivi tutahakikisha kwamba kwanza tumekuwa tayari na hatujaachwa nyuma kama nchi, tunaenda sawa na nchi zingine kuhakikisha kwamba na sisi hatujabaki nyuma kwenye masuala ya ulinzi na usalama wa watoto kwenye mitandao.